إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na tupo katika kipengele kinachozungumzia nawaqidhul wudhu'i, vitenguzi vya udhu. Na katika darsa iliyomalizika tulimalizia masul farji bilyadi qublan kana au dubura, kugusa utupu sawa ikiwa utupu huo ni wa kwake au utupu wa mtu mwingine, ikiwa wa mbele au wa nyuma. Tukaona kuhusiana na masala hayo namna ambavyo maulama wamekhtalifiana. Wako ambao waliosema kwamba mtu akiugusa kwa matamanio basi udhu wake ndio utakuwa umetenguka, na yule ambaye alikuwa ameugusa bila matamanio, labda ameingiwa na mdudu akawa anamtafuna mdudu yule akamtoa, huyu udhu wake utakuwa haujatenguka. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia sadisu ya sita, aklu lahmi aljazur, kula nyama ya ngamia. Anasema shekhe, fi lwudhui min akli lahmi libli qawlan, kuhusiana na udhu katika jambo la kula nyama ya ngamia kuna kauli mbili lilulamai, kwa maulama. Ahaduhuma, moja katika kauli mbili hizo, kaulu jumhur, ni kauli ya jumhuri ulama, maulama wengi ambao wamekwenda hivi. Na ukiambiwa maulama wengi, ukienda katika masala ya fiqhi unaweza ukaambiwa kwamba ni Abu Hanifa, al-Imamu Maliki na al-Imamu Shafi, ukasema si watatu tu hao, akitolewa mmoja ndio inakuwa jumhuri, lakini kila imamu nyuma yake amebeba watu wengi, kwa sababu ukisikia Abu Hanifa kauli yake, basi ujue kwamba wale wafuasi Abu Hanifa wamechukua kauli ya al-Imamu Abu Hanifa, kadhalika al-Imamu Shafi, kadhalika al-Imamu Ahmad bin Hanbal, kadhalika vile vile al-Imamu Maliki. Kwa maana unaweza ukaambiwa kwamba ni watatu, lakini ikawa kwamba nyuma yao kuna watu wengi ambao wanawafuata hao. Anasema wa huwa annahu la yatawadda min akli luhumiha, kauli ya jamhuri kwamba mtu huyo hatotia udhu kutokana na kula nyama yake huyo ngamia. Walqaulu thani, na kauli ya pili, wujubu lwudhui, wajibu wa kutia udhu, min dhalika, kutokana na jambo hilo. Wasawaun kana lahmu naiyan au matbukhan, sawasawa ikiwa kwamba ile nyama kwamba ilikuwa ni nyama choma, kwa maana imewiva, au nyama ambayo yani imechomwa hivi, au nyama ambayo ilikuwa imepikwa. Na tuliwahi kutoa tanbihi kwamba nyama hizi ambazo zinazochomwa hizi, mtu kwamba asipendelee sana kununua akala, kwa sababu ni nyama ambazo zinakuwa hazijawiva. Na nyama za ng'ombe uzuri kwamba mtu awe ni mwenye kuzipika mwenyewe na kuzitia viungo ambavyo vinavyotakikana kama kina pilipili manga, Kina tangawizi, kwa sababu inaweka ile nyama katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na vile vitu ambavyo vilikuwa havitekani katika kiwiliwili kuwemo, basi baadhi ya vidudu vinakuwa ni vyenye kutoweka. Na maulama walipokuwa wanaelezea ile hadithi ambayo inasema kwamba inna Allaha lam yunzil da'an illa anzala lahu shifa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha gonjwa lolote isipokuwa ameliteremshia dawa. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hiyo, fa alaikum bi albani albaqari, basi ni juu yenu kushikamana na maziwa ya ng'ombe, ni juu yenu kushikamana na maziwa ya ng'ombe. Fa innaha tarummu min kulli shajari, kwa sababu ng'ombe yeye anakula kupitia kila miti, kwa maana ng'ombe anakula. Kwa hiyo kule kula kwake kupitia kila miti, basi miti hii ni dawa ambayo inakuwa inakusanya ndani yake. Kwa hiyo akila yeye inakuwa ni dawa ambayo inakuwa inaponyesha nini? Inaponyesha kile kiwiliwili. Kwa hiyo wewe ukila nyama ya ng'ombe ikiwa imepikwa vizuri na ikiwa kwamba utakuwa kwamba unakunywa maziwa yake yakachemshwa vizuri, basi maana yake kwamba wewe umekunywa dawa katika kiwiliwili chako kwa kupitia yale majani ambayo alikuwa ameyala ng'ombe. Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo yale majani ambayo aliyala ng'ombe yale, kenda hapa kala majani, kenda pale kala majani, kenda pale kala majani. Sasa yeye akiatia mwilini yale, akesha ikafanywa digestion katika kiwiliwili chake, inakuwa kwamba inatengenezeka dawa katika mwili wake. Kwa hiyo wewe ukinywa maziwa yake, lakini hayo maziwa yanatakana yachemshwe vizuri. Yachemshwe vipi? Maziwa ukitaka kuyachemsha, tafuta hiliki, isage vizuri, kisha kuisaga vizuri, akisha itie katika maziwa. Kisha wale maziwa ndio yachemshie pamoja na hiliki. Kwanza ile hiliki inasaidia katika kuua ile gesi, kwa sababu maziwa yanakuwa na gesi kali sana. Umefahamu? Kwa hiyo gesi ile ukichemsha vizuri na hiliki na ikachemka barabara ikakolea hiliki, kwa yale maziwa yanakuwa gesi inakuwa ni yenye kupungua kwa kiwango ambacho kwa kikubwa kabisa. Kwa hiyo baada pale sasa ndio kunywa yale maziwa yale. Na nyama kadhalika ina upikaji wake. Sasa hizi nyama ambazo zinazochomwa mishikaki na vitu kama hivyo zimekosa vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe ile nyama unaila, tunaweza kusema kwamba unaila nusu mbichi, yaani huili katika ile hali ambayo inochomwa. Bora uichome wewe mwenyewe, lakini ukichoma unajua kwamba nyama ni kitu fulani kitu fulani kitu fulani kitu fulani, msikitie. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuichunga afya yake na kuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Naam, anasema wa sawa ikiwa nyama hiyo kwamba imechomwa au nyama hiyo kwamba imepikwa. Wa amma albanuha, na ama maziwa yake, wa maraqu lahmiha, na mchuzi wake ambao mchuzi wa nyama yake ule, wakadhalika taam, na vile vile chakula alladhi tubikha ma lahmiha, ambacho kitakachopikwa pamoja na ile nyama yake. Fa inna istimala dhalika la yanqudhu alwudhu'a, kwa hakika kutumia vitu hivyo havitengui udhu. Kwa maana maziwa yake ukatumia labda na mchuzi, ukatumia na vile vile wali ambao ulikuwa umechanganyishiwa nyama ya ngamia, anasema kwamba jambo hilo halitengui udhu. Wayadullu lilwudhu'i min akli luhumi al-ibli, na inajulisha katika jambo la kutenguka udhu kwamba kunahitajika kwamba mtu atie udhu kutokana na kula nyama ngamia. Hadithu Jabir ibn Samra, hadithi ya Jabir ibn Samra, anna rajulan, ya kwamba mtu mmoja saala Rasulullah, alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alimuuliza atawadhau min luhumi alghanami, je, mimi nitie udhu kutokana na kula nyama ya mbuzi na kondoo? Qala, mtume akamwambia in shi'ta, ukitaka. Maana yake ukiambiwa lafdhi hiyo, maana yake ule udhu wako upo nao, ukitaka utatia udhu na usipotaka kwamba hutotia nini, hutotia udhu, kwa sababu udhu wako bado unahesabika kwamba upo nao kwa kula nyama ya nini, nyama ya mbuzi au kondoo. Fatawadda, tatia udhu, wa in shi'ta fala tatawadda, na ikiwa hukutaka basi fala tawadda, usitie udhu. Na asili ya kitendo inakuwa tawaddaa, ametia udhu, lakini kwamba baadhi ya wakati unaweza kukuta kitendo cha fi'il mudhari ikawa imebakia te ile ile. Kwa mfano hapo tawaddaa, ametia udhu, pale alipomwamrisha akamwambia tawadda, tia udhu, fatawadda, basi tia udhu, na fi'il madhi yake ni tawaddaa, ametia udhu. Akesha fi'il mudhari hapo anasema fala tawadda, usitie udhu. Hii ni katika afsahu lugha, yani katika lugha hata ukisoma katika Qur'an unaikuta ipo katika uslubu huo. Kwa mfano ukisoma sura ndogo ile tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, asili manake ya kitendo kiko tanazzala, Lakini ilikuwa ije katika fi'il mudhari yake tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha, lakini ile te moja inakuwa inaondoshwa katika afsahu lugha, katika kuzungumza lugha ya Kiarabu ambayo ilikuwa fasaha kabisa, te moja unakuwa unaiondosha. La'allakum tadhakkarun, si mnasoma katika Qur'ani la'allakum tadhakkarun, asili maana yake kitendo ni tadhakkara, kwa hiyo ilikuwa la'allakum tatadhakkarun, lakini te imeondoshwa la'allakum tadhakkarun, ni katika afsahu lugha. Kwa hiyo kama hapo vile vile aliposema kwamba fala tawadda, maana yake ilikuwa ije fala tatawadda, yani usitie udhu. Naam, qala amesema atawaddu min luhumi al-ibli, je, nitie udhu mimi kutokana na kula nyama ya ngamia? Qala naam, Mtume akamwambia ndiyo, tia udhu kutokana na kula nyama ya ngamia. Fatawadda min luhumi al-ibli, tia udhu kutokana na kula nyama ya ngamia. Qala, akasema usalli fi marabit alghanam, je, mimi niswali katika mazizi ya kondoo? Kwa maana narusika mimi kuswali katika mazizi ya kondoo? Au mnahitaji kwa lugha ya Kiswahili mazizi, ile sehemu ambayo wanafugwa wanyama ile. Mnahitaji Kiswahili chingine? Mimi hupenda sana kusikia lugha ya Kiswahili ambayo wengine wanatumia katika baadhi ya sehemu. Mnahitaji mazizi, katika zizi la wanyama, si mnahitaji hivyo? Sehemu nyingine wengine kwa pengine watakuwa wana jina lao, zizi la kondoo, zizi la ngamia. Naam. Qala naam, akasema ndiyo. Qala usalli fi mabariki al-ibli, je, mimi niswali katika mazizi ya ngamia? Na imeitwa mabarik kwa sababu ngamia yabruk, ngamia anafanini, anapiga magoti akiwa anaenda zake chini, simefahamu? Kwa hiyo ndio maana ikaitwa ile sehemu ambayo wanakaa ngamia ikaitwa mabarik, sehemu ambayo ngamia anapiga magoti. Ile imekuja hadithi ile, la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir, asiporomoke mmoja wenu katika swala kama vile anapoporomoka nani? Ngamia. Hadithi hii yani maulama wamekhtalifiana, wako ambao waliosema kwamba kwanza, yani mtu ngamia akiporomoka anafikia magoti. Kwa hiyo wewe ukiporomoka usifikie magoti kwanza, ufikie nini? Ufikie mikono. Na hii ndio sahihi, kwa sababu lafdhi mbele imekuja kwamba anaposujudu mmoja wenu basi na faliyadha yadaihi kabla rukubatayhi, na aweke mikono yake kabla nini? Kabla magoti yake. Ndio ambapo anapotekana mtu akiswali. Maana yake kama wewe umekuja zako hapo unataka kuja zako chini, basi kwanza ifike mikono, akesha ndio kwanza, akesha ndio itangulie nini? Itangulie magoti. Hii ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi. Pamoja kuna khilafu baina ahli ilmi, na huo ndio msimamo wa Sheikh Al-Albani kwamba anasema hadithi haijafanywa inqilab. Anasema nimeshangaa kwamba Ibn Qayyim kusema kwamba hadithi imefanywa inqilab kwa kuondosha lafzi kwamba yani kwamba fa idha sajada ahadukum falyadha yadayhi qabla rukbatayhi, atakaposujudu mmoja wenu basi aweke mikono yake kabla nini ya magoti yake. Lakini maulama wengine wakasema kwa inatakana kwanza afikie magoti, kwa sababu ile miguu ya mbele ile ya ngamia ile inasabika na mikono. Tumefahamu hapo? Na huo ni msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen. Alhasil kwamba nilichokuwa nataka kuzungumzia kwamba hadithi imekuja ikazungumzia yabruku. Kwa hiyo hiyo mabarik maana yake ni sehemu ambayo ngamia anafanya nini? Anapiga magoti. Naam. Qala la, Mtume akasema usiswali katika sehemu hiyo. Hadithi akhrajahu Muslim. Hadithi amesimulia al-Imamu al-Muslim. Na maulamaa walipokuwa wanaitolea maelezo hadithi hii wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika kuswali katika sehemu hiyo. Waqad yalhaqu almusalli dararun au adha, huenda yule mwenye kuswali katika sehemu hiyo akakutana na madhara au na maudhi, au taqta'u salata alayhi bishiddati nifariha fala yakunu lahu hudhuru qalbi, maanake kwamba yule ngamia huwa kuna vitu ambavyo anavifanya tofauti tofauti katika ile sehemu, kwa hiyo huenda moyo wake mtu huyo ukawa hauna utulivu, kadhalika vile vile ikawa ile swala yake ikakutana na maudhi tofauti tofauti. Kadhalika wakasema maulama, lianna mabarika alibli mawadhi akdhar wa rawaiha kariha wa shiddati natni, kwa sababu sehemu za ngamia zile ambazo wanapiga magoti ni sehemu ambazo zilikuwa zina uchafu zaidi. Kadhalika vile vile ni sehemu ambazo zilizokuwa zina harufu ambayo ilikuwa mbaya, na vile vile ni sehemu ambazo zilizokuwa zina uvundo sana. Kwa hiyo fanuhiya ani salati fiha, kwa hiyo pakakatazwa kuswaliwa katika sehemu hiyo. Waqila ghairu dhalika, na wengineo wakasema kauli nyingine isiyokuwa hiyo, kama ambavyo kenda katika Sunan ya Abi Daudi Mtume sallallahu alayhi alisema la tusallu fi mabariki al-ibli fa innaha Mina shayatin. Kwa hiyo wao wakatolea hoja wakasema kwa sababu sehemu hizo zinatokana na mashetani, mashetani wanapenda kuzikaa sehemu hizo. Kwa hiyo kwa hadithi hiyo ndio wakasema kwamba mtu asikae katika sehemu hizo, kwa sababu mtu akikaa sehemu hizo na akawa kwamba anaswali katika sehemu hizo zitamletea athari za kishetani ambazo zilikuwa zipo. Alhasil kwamba mtu kila wakati anatakana kwamba adumu na adhkari za asubuhi na jioni, kwa sababu haiepukani mtu kwa asifuge ngamia au haiepukani kwamba mtu asifuge mbuzi ikiwa kwamba Allah amemruzuku uwezo huo. Bila shaka kwamba ni katika mali ambazo Muislamu anarusika kuzimiliki, lakini kitakachokukinga wewe na shari za viumbe ni wewe kudumu na zile taratibu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezielekeza. Naam. Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Wa hadithu Barra, na hadithi ya Barra ibn Azib qala suila Rasulullah, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ani alwudhu'i, kuhusiana na udhu, min luhumi al-ibli, kutokana kula nyama ya ngamia. Faqala, Mtume akasema, tawaddau minha, tieni udhu kutokana na kula nyama hizo za ngamia. Wasuila, na akaulizwa, an luhumi alghanam, na akaulizwa kuhusiana na kula nyama za mbuzi. Je, tukishakula nyama za mbuzi au kondoo tutie udhu? Faqala, Mtume akasema, la tawaddau minha, msitie udhu kuhusiana na kula nyama hizo. Wasuila ani salati fil mabariki alibli, akaulizwa kuhusiana na kusali katika sehemu ambazo ngamia wanazokaa. Faqala, akasema, la tusallu fi mabariki alibli fa innaha min ash-shayatin. Kumbe hata katika kitabu chetu pia imekuja riwaya hiyo ambayo ni riwaya ya al-Imam Abu Daudi katika sunani yake. Anasema kwamba msiswali nyinyi katika sehemu ambazo ngamia anazokaa, kwa maana katika zizi la ngamia, kwa sababu sehemu hizo zinatokana na mashetani. Na shetani siku zote sehemu zake anazokaa ni sehemu ambazo zilikuwa chafu chafu, ndizo shetani anazokaa. Na ukimwona mwanadamu anapenda vitu vichafu vichafu, basi elewa kwamba huyu atakuwa na tatizo la kijini. Sio wote, baadhi yao wana hali tu zinawapelekea hivyo. Kama nani? Kama wajawazito, tumefahamu. Baadhi ya wajawazito inaajia tu hali hiyo. Mmoja yeye anapenda kwamba akipata ujauzito basi akakae katika karo ambayo inatoa harufu mbaya sana, ndio yeye anajisikia faraja pale. Kwa hiyo anatafuta karo, utamkuta kakaa hivi mwenyewe kajinyonga, kumbe pale ndo anajisikia raha kabisa yeye, kwa sababu amekaa katika ile karo ina harufu mpaka lile vuke lile limjae katika akili yake au katika ubongo wake. Hapo tena akishakuondoka yeye ndo tayari kashajisikia afueni. Simeelewa? Ni hali ambazo za ujauzito huo. Hizo ni hali, hatusemi kwamba huyu ana tatizo la nini la kishetani, isipokuwa kwamba yupo katika hali hizo na zimemchukua katika hali hizo, na wengineo zinawapata hali nyingine. Lakini kawaida mtu hakuna hali hiyo, akaonekana tu yeye kwamba sehemu chafu chafu ndizo anazopenda kukaa muda mrefu. Utamkuta mtu amekaa masaa mengi chooni, yaani yeye akae tu ajisikie pale ndo anajisikia faraja. Fahamu kwamba huyo mtu ana tatizo la kijini. Sema shetani ndio ambao wanapenda vitu vichafu vichafu. Naam. Wasuila ani salati fi marabidul ghanam, na vile vile akaulizwa Mtume kuhusiana na katika kuswali katika mazizi ya mbuzi na kondoo. Faqala, Mtume akasema, sallu fiha fa innaha baraka, swalini katika sehemu hiyo, kwa hakika sehemu hiyo kuna baraka ndani yake, wala hakuna tatizo. Pamoja na kwamba na wao vile vile huacha kinyesi, lakini kinyesi cha mbuzi tofauti na kinyesi cha ngamia. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud wa ghayruhu, na wengineo, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni mategemezi ambayo yalikuwa sahihi. Wal aslu fil amri alwujub, na asili katika amri inakuwa ni ya wajibu. Wa fil wudhu'i, na katika udhu wudhu'u shar'i, kwamba udhu wa kisheria. Fala yuhmalu al-amru ala al-istihbab, kwa hiyo hapachukuliwi ile amri ikabebwa juu ya istihbab. Wala wudhu'a, wala sio udhu ala wudhu'i lughawi, kwamba udhu wa kilugha, alladhi ambao huwa ghaslu yadaini, kwamba ni kukosha mikono miwili, walmadmadati, na kusukutua, liadami asarifi anil asli, kwa kule kukosekana kwamba kile ambacho kinachotoa katika asli. Wanzur, angalia maelezo hayo katika Irwail Ghalil, katika kitabu cha Irwail Ghalil ambacho cha Sheikh Al-Albani. Wa dhakara an-Nawawi, na akataja al-Imam an-Nawawi fi sharhi sahihi Muslim, katika sharhi sahihi Muslim, Katika juzuu ya 4 ukurasa wa 49. Unaweza ukaenda katika sherehe ya Sahihi Muslim, lakini ukakuta kwamba ukachukua ukurasa na nambari ukakuta kwamba imetofautiana kidogo, sababu yule ambaye alifanya bahthi inakuwa yeye kile kitabu alichokuwa amefanya bahthi kinatofautiana ule uchapishaji wake, kwa maana daru ambayo inachapisha kitabu, yani ile maktaba inachapisha kitabu inatofautiana na kile kitabu ambacho wewe ulikuwa umekwenda, au unaweza ukaikuta mbele kidogo hadithi ile ambayo alikuwa ameeleza au yale maelezo ambayo Imam Nawawi ameyataja katika kitabu ambacho wewe ulikuwa uko nacho. Anasema khilafu ulamai, khilafu ya maulama fi alwudhu'i, katika jambo la udhu, min lahmi alibli, kutokana na kula nyama ngamia. Waqala, kwa maana anasema, maana kusudia, maana kuna khilafu baina ahli ilmi kuhusiana jambo hilo. Waqala, na akasema, qala Ahmad ibn Hanbal, amesema al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayhi, nasoma Rahawayhi au Rahoya vile vile, anasema fi hadha, kuhusiana masala haya, ay alwudhu min lahmi alibli, kutia udhu kutokana na kula nyama ngamia. Hadithani, kuna hadithi mbili, hadithi Jabir, hadithi ya Jabir wa hadithi Barra, na hadithi ya Barra. Wa hadha almadhhab aqwa dalilan, na yani madhehebu haya ndiyo madhehebu ambayo yana nguvu zaidi. Wa in kana jumhur ala khilafihi, ijapokuwa jumhuri imekwenda kinyume chake. Wao jumhuri wakasema vipi? Hakuna kutia udhu kutokana na kula nyamani ya ngamia, lakini kwamba kundi chache limekwenda katika kuonyesha kwamba jambo hilo mtu atafanya atatia udhu, sababu dalili ndio ambazo zimekuja, na sisi naduru ma'al adilla haithu darat, sisi tunazunguka na dalili vile ambavyo zinavyofanya nini, zinavyozunguka zile dalili. Wandhur majmuu fatawa Sheikh Ibn Baz, angalia majmuu ya fatawa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 10 ukurasa 156, kadhalika vile vile 158. Wa fatwa lajnati daima liliftai, na fatwa ya lajnatu daima liliftai. Na hawa wana juzuu nyingi sana, yani hii lajna ina juzuu zinaweza zikafika hata 100, zinaweza zikafika 70, kwa sababu kila siku wanaletewa maswala, wanafutu masala. Na wewe unaweza ukaenda pale Saudia labda katika hija au katika umra au katika ziara yote ukapewa labda juzuu ya 11, lakini juzuu hiyo ikawa inajitoshelezesha, ina masala mustakila ambayo masala hayo inajitoshelezesha, lakini imeandikwa juzuu ya 11. Sema kwa nini sipate juzuu yote? Huwezi ukaipata yote, kwa sababu juzuu ni nyingi na kila juzuu ina masala yake. Lakini ukipewa usiache, kwa sababu ina masala ya kielimu ndani yake. Na kuna sehemu pale ndo huwa anagawa vitabu yani majana bure, yani vitabu. Kenda katika msikiti wa Madina, basi kuna milango kule inagaiwa vitabu bure, tena vitabu vingi, ni wewe tu ubebaji wako. Hata kama msikiti mzima kama unaweza kubeba, ni wewe tu ubebaji wako. Lakini kuna sehemu ambayo unakwenda kuandikisha, unapewa vitabu. Lakini sasa unakwenda kilo yenyewe ni 40 tu, unawezekana ubebe. Ukibeba vitabu vina juzuu 5 tu tayari kilo ngapi hiyo? Ha? Haifiki kilo 20 hiyo. Inafika au inaweza ikapita. Sasa vitabu unavitaka, lakini ubebaji huwezi ukabeba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kilo za kwenye ndege. Kwa hiyo inabidi vikushinde, au labda uagizie yani container, kila siku unavikusanya vile vitabu mpaka vikie pahala kwamba uvitie katika container usafirishe kwa wale ambao wanasafirisha kupitia makontena. Juzuu ya 5 kurasa 273 na 274. Asabiu, jambo la saba ambalo linatengua udhu, taghsilul mayyit, kumkosha mayit. Kwa maana mtu akienda kumkosha mayit anatakana naye akafanya nini? Akakoge. Wanasema maulama, ikhtalafa alulama, wametofautiana maulama. Anasema Sheikh, wametofautiana maulama fi hukmi alwudhu'i min taghsili almayyit, kuhusiana na udhu kutokana na kuosha mayit, ala qawlaini, juu ya kauli mbili. Ahaduhuma, moja katika kauli mbili hizo, wujubu alwudhu'i, wajibu wa kutia udhu, wathani istihbabuhu, na kauli ya pili kwamba panapendezeshwa kutia udhu. Dhakarahuma Ibn Qudama, ameyataja hayo Ibn Qudama, kwa maana hizo kauli mbili amezitaja Ibn Qudama fi al-Mughni, katika kitabu Al-Mughni juzuu ya kwanza ukurasa 256. Warajaha alqaula bil istihbab, na akaitia nguvu yeye kauli ya istihbab. Waqad rawa Abu Daud, na kwa hakika amesimulia al-Imam Abu Daud Katika sunani yake nambari ya hadithi 3161 wa ghairuhu, na wengineo, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira marfu'a, hali ya kuwa ni maneno ambayo yalionyanyuliwa mpaka kwa Mtume. Ukiambiwa marfu, maana yake kwamba ni maneno ambayo yalikuwa yameegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haina maana kwamba maneno hayo yatakuwa yamethibiti moja kwa moja labda kwa Mtume. La, inawezekana ikawa ni marfu na iwe kwamba hayajathibiti kwa nani? Kwa Mtume. Mtu akakwambia kwamba haya ni marfu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachozingatiwa kwamba paangaliwe kwamba kweli haya maneno yamethibiti mpaka kwa Mtume. Yakiwa yamethibiti mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli atakuwa ni marfu. Na hadithi ikiwa imethibiti mpaka kwa Mtume, hadithi hiyo mara nyingi inaitwa nini? Musnad, kwa sababu ile hadithi sanadi yake kwanza ipatikane itisal, akisha ndani yake ndio kupatikane yurafu. Kwa hiyo ndio maana akasema maulama kwamba kullu muttasil musnad, anasema kwamba kullu muttasil musnad wa laysa kullu musnad muttasila, yani kila muttasil ni musnad, lakini sio kila musnad itakuwa ni muttasil, kwa sababu musnad lazima ndani yake kupatikane hii marfu. Marfu maana yake maneno yaegemezwe kwa Mtume, akisha vile vile sanadi yake iwe imeungana kweli mpaka imefika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio kwamba ukiambiwa marfu, hadithi marfu maana yake ni maneno ambayo yamegeuzwa kwa Mtume, Mtume ndo alosema, itakuwa ni sahihi hiyo. La, bali panaangaliwa kweli haya maneno yamethibiti kutoka kwa Mtume. Ikiwa imethibiti ndio patasema. Sasa tusiwe sisi kama wale masufi, wewe ukishakusikia tu wanasema, wewe ukishakusikia tu qala Rasulullah, basi hadithi ya Mtume, Mtume aseme kitu kilichokuwa dhaifu. Sijui umefahamu hoja yao. Yaani wao wanasema Mtume aseme kitu kilichokuwa dhaifu. La, sio sahihi. Kwa sababu wao wanaona kwamba ikisemwa qala Rasulullah, basi wanaona kwamba hili limethibiti kutoka kwa Mtume kweli. Bali pataangaliwa kweli Mtume amesema haya. Mfano sawa sawa aje mtu aseme kwamba amesema Juma maneno kadha kadha kadha, yale maneno ataangaliwa kweli Juma amesema. Sijui umefahamu? Ndio maana yake haya nikwambieni. Sio kwamba ukisikia tu amesema Mtume, wewe fuatilia kweli Mtume amesema katika haya au kazuliwa. Si kuna watu wamemzulia uongo Mtume? Ndio hivyo maana yake. Naam. Anasema kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwa marfuu mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi inasema man ghassala almayita, yoyote ambaye atakayeosha maiti, falyaghtasil, basi na yeye afanye nini? Akoge. Wa man hamalahu, na yoyote ambaye atakayembeba, falyatawadda, basi na yeye afanye nini? Atie udhu. Auradahu al-Albani, hadithi ameileta al-Imam al-Albani fi Irwa al-Ghalil, katika kitabu Irwa al-Ghalil nambari hadithi 144, wa fi kitabi Ahkam al-Janaiz, na vile vile katika kitabu Ahkam al-Janaiz katika saifa ya 53 pia ameileta hadithi hiyo. Wanakala tashihahu an Ibn Qayyim, na akanakili usahihishaji wake kutoka Ibn Qayyim wa Ibn Qattan wa Ibn Hazmi wa Ibn Hajar, kutoka kwa hao Ibn Hajar al-Asqalani. Wa dhakara, na akasema annahu mahmulu ala an-nadbi la ala al-wujub, kwamba hadithi hiyo inabebwa juu ya sunna, kwa maana kupendezeshwa, sio juu ya wajibu. Lihadithi Hasan, kwa hadithi ya Hasan ambayo ilikuwa imekuja fi dhalika, kuhusiana jambo hilo, an Ibn Abbas, kutoka na Ibn Abbas, wa atharin, na athari ambayo ilikuwa imekuja an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Naam, anasema wa idha lamasa man ghassala almayit farjahu, na atakapogusa yule ambaye anaosha maiti tupu wake, min ghairi haid, pasi na kizuizi, wajaba alayhi alwudu, itamwajibikia yeye kutia udhu, limasi alfarji, kwa kule kuugusa ule utupu, la litaghsili almayit, sio kwa kumkosha mayit. Maana yake akigusa ule utupu wa mayit, basi inatakana kwamba fanye nini? Akoge. Na hayo maana yake ni kwa kule kuugusa utupu, sio kwa kumkosha mayit, yani sio akoge bali atie udhu kwa kule kugusa utupu, sio kwa kumkosha mayit, kwa maana udhu wake utakuwa umefanya nini? Umetenguka. Wanzur fatawa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, angalia fatawa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Athaminu, ya nane, qauluhu, kauli yake aliyosema riddatu anil islam, kuritadi mtu akauacha Uislamu. Aadhana Allahu min dhalika, Allah tukinge kutokana na jambo hilo. Na hili ni jambo ambalo makafiri wanakwenda chini kwa chini kuhakikisha kwamba watu wanawatoa katika zile imani ambazo walikuwa wako nazo, ima kwa kutumia mali, Ima kwa kutumia chochote kile ambacho watakokijua kwamba hichi sisi tukikitumia tutaweza kuwatoa hawa Waislamu, kuwatoa katika ile imani ambayo walikuwa nayo na kuwapeleka katika itikadi ambazo wao wanazozikusudia. Anasema hadha alladhi dhakarahu Sheikh, haya ambayo shekhe alikuwa ameyataja au hili ambalo shekhe alikuwa amelitaja rahimahullahu taala, min intiqadhi alwudhu'i, kutokana kutenguka udhu, biriddati, kwa kurtadi, huwa alladhi azzahu Ibn Qudama, ndio ambalo amelitia nguvu Ibn Qudama fi al-Mughni, katika kitabu al-Mughni, ila madhhabi al-Imam Ahmad. Yeye akatilia nguvu jambo hilo akasema kwamba huo vile vile ni msimamo wal Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa azza ila al-a'immati thalathati al-baqin, na akatia nguvu kwa maimamu watatu ambao walikuwa wamebakia, alqawla bi'adami al-intiqad, yani kauli ya kukosekana kutenguka kwa udhu ikiwa mtu amertadi. Kwa maana yeye akasema maimamu watatu kimwacha al-Imam Ahmad bin Hanbal, wao wamekwenda katika msimamo kwamba mtu akiritadi basi udhu wake unakuwa shafani, udhu wake unakuwa bado upo, maimamu watatu. Sasa je, kauli ipi ambayo ina nguvu, ya maimamu watatu au ya maimamu, yani ya imamu mmoja? Twende mbele kisha baadaye tutaelezea. Fa idha tawadda shakhs, atakapotia udhu mtu, wartadda anil islam, na akaritadi katika Uislamu, thumma aada ilayhi qabla an yahsula minhu naqidhu lilwudhu'i, kisha akarejea katika huo Uislamu kabla ya kupatikana kwake yeye kile ambacho chenye kutengua udhu, ghairu ridda, ukiachilia mbali ile kuritadi, fahuwa baqin ala wudhuihi, basi mtu huyo anakuwa amebakia juu ya udhu wake, ala kauli thani, kwa kujengea msimamo wa kauli ya pili. La yalzamuhu i'adatu alwudhu'i, haimlazimu yeye kurejesha ule udhu. Watalzamuhu i'adatu alwudhu'i ala kauli alawwal, lakini itamlazimu kurejesha udhu kwa msimamo wa kauli ya mwanzo. Kauli ya pili haimlazimu, yani wale maimamu watatu haimlazimu yeye kurejesha udhu kwa sababu udhu wake upo. Lakini kauli ya mwanzo ya Imam Ahmad bin Hanbali, huyu itamlazimu kufanya nini? Kurejesha udhu. Walladhi dhakarahu shekhe fihi ihtiyat, na yale ambayo alikuwa ameyataja shekhe hapa ni katika kudhibiti, wal khuruj min al khilaf, na kutoka katika khilaf, liqaulihi, kwa kauli yake Mtume swalla salam, da ma yaribuk ila ma la yaribuk, wacha lenye kukutia shaka uliendea lile ambalo lisilokutia shaka. Maana yake kwamba lile lenye kukutia shaka wewe liache, liendee lisilokutia shaka. Shekhe amemalizia hapo, lakini sisi tumekusha kusoma katika darasa zilizotangulia kwamba katika ibada Uislamu ni sharti. Sisi tumefahamu katika ibada Uislamu ni nini? Ni sharti. Kwa hiyo sharti ikiondoka na kile ambacho kilichokuwa kimewekwa sharti kimeondoka. Na ndio maana maulama wakaweka kaida hii, idha intafa shartu intafa almashrut, sharti ikiondoka na kile kilichowekwa sharti kimeondoka, kwa sababu udhu ni ibada na mambo mengine yale ya ibada nayo vile vile na sharti. Kwa hiyo miongoni mwa sharti zake lazima mtu awe nani? Awe Muislamu. Kwa hiyo ukiondoka Uislamu kwake yeye, afanye jambo lolote lile halitokubalika jambo hilo na litakuwa lishatenguka. Kama pale mwanzo kabla hajartadi yeye akifanya mambo yale, Uislamu wake unamtia nguvu kwamba ile jambo kubalika, lakini baada ya kukosekana sharti ya Uislamu, atie udhu, aswali, afanye hichi, lakini aseme sio Muislamu, hapakubaliki ibada zake, hata kutia kwake udhu hakubaliki, hata akoge janaba Kiislamu pia hapakubaliki. Simefahamu? Kwa sababu amekosa sharti la Uislamu, atakuwa amekoga tu, lakini sio katika nidhamu ya Uislamu, kwa sababu ile nidhamu ya Uislamu imeelekeza vile. Akisema acha mimi nikoge Kiislamu, akikoga Kiislamu basi huyu hapatokubalika, kwa sababu ile ni ibada, ibada yake ile haitokubalika. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana sharti ya Uislamu. Naam. Haya, anasema audu ila baqiyati shuruti sala, turejee sasa katika baki za sharti za swala, kwa sababu miongoni mwa sharti za swala tohara. Kwa hiyo tohara ndio imetuchukua mpaka ikatufikisha hapo, si umefahamu? Maana tumeuelezea udhu mpaka shekhe ametufikisha hapo. Haya, sharti anasema tukirejea katika sharti za baki ya shurutu za swala, qauluhu, kauli yake, ashartu alkhamis, sharti ya tano. Tuendeleeni au vipi? Ha? Tuendeleeni. Haya, shartu alkhamis, sharti ya tano. Sharti ya tano inasema kwamba izalatu najasati, ni kuondosha najis, min thalathin, kutoka katika mambo matatu au sehemu tatu.
Kwanza min albadani, kutoka katika kiwiliwili, kwa maana mtu kiwiliwili chake ahakikishe kwamba kiko nadhifu. Wathaubi, na nguo yake ambayo anayosalia yeye anatakana kwamba iwe nadhifu. Na nguo kuwa nadhifu, jamani, inawezekana kwamba ile nguo yako wewe unafanyia kazi ikajaa girisi, ikajaa vumbi, bado inahesabika kwamba ni safi nguo ile. Sijui umeelewa? Nguo ile inahesabika kwamba ni safi. Kwa nini inahesabika kwamba ni safi? Kwa sababu haijakutana na najisi yoyote. Ile girisi na ile vumbi haihesabiki kwamba ni katika najisi, kwa hiyo mpaka iingie najisi. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sisi bana, mimi bana siswali. Kwa nini uswali wewe? Kwa sababu sina nguo safi, nguo yangu mimi ina girisi, nguo yangu mimi na vumbi. La, bali unatakana kwamba ufanye nini? Uswali kwa nguo hiyo hiyo ikiwa kwamba hakuna najisi. Walbuqa, na buqa maana ile sehemu ambayo mtu anafanya nini, anaswalia. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitoharishe, kwa maana nguo zako zifanye kuwa ni nguo ambazo kwa safi kila wakati. Na ukimsikia mtu kwamba mimi nguo zangu zina najis, fahamu huyu utaratibu wa kujisaidia anaojisaidia ameukiuka utaratibu wa Uislamu. Kwamba mtu yeye akienda kujisaidia haja ndogo, basi yeye anajisaidia tu, hajali kwamba ile najisi inamwingia au mwingie, hajali. Huyu anakuwa amekiuka utaratibu wa nini, wa Uislamu. Wal maana, na maana anasema anna al-insan qabla salatihi, kwamba mwanadamu kabla swala yake, yuzilu ma ala badanihi, aondoshe kile ambacho kilichokuwepo katika kiwiliwili chake, wa thiyabihi, na katika nguo zake, wa fil buq'ati allati yusalli fiha, na katika ile sehemu ambayo yeye anaswali katika sehemu hiyo, min najasatin in wujidat, aondoshe ile najisi ikiwa kwamba imepatikana ile najisi. Wadhalika, na hayo anasema bighasliha bilma'i, kwa kukosha kwake kile kiwiliwili au nguo au ile sehemu aikoshe bilmai, kwa maji. Anasema fa in salla, ikiwa kwamba ataswali, wa alayhi najasatun, na juu yake kuna najis, walam ya'lam, na akawa hakujua yeye, illa ba'da faradhi salati, isipokuwa baada ya kumaliza swala, fa inna salatahu sahiha, kwa hakika swala yake ni swala ambayo ilikuwa sahihi. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokezea siku moja aliswali na najisi, lakini ilikuwa ipo katika viatu vyake. Sasa Mtume yeye kwa sababu anashushwa wahi na anakuja Jibril, alitumwa Jibril aje mfikishie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliswali na masahaba zake na viatu. Swali na viatu ni sunna, umefahamu? Sasa haya, yani kuswali na viatu, lakini muangalie wapi mnaswali na viatu, sawa? Maana misikiti ya watu mpaka wenyewe wao wameweka msimamo huo kwamba kuswali na viatu, lakini sio sharti kwamba kwenye mazulia kwenye nini. Na ndio maana Sheikh Muqbil alayhi rahmatu min Allah ameandika kitabu kizima ambacho anazungumzia kuhusiana na kuswali na viatu. Sasa watu wanaeka shubha au wanategemea baadhi ya fatawa ambazo zimetoka kwamba kwenye mazulia mtu asiswali na viatu. Hapana. Simefahamu, kwa sababu Mtume pia aliswali ala alhasir akiwa na viatu, na hadithi nyingi ambazo ukiziangalia Mtume aliswali na viatu na alizokuwa hajaswali na viatu, basi hadithi ambazo aliswali na viatu ndio nyingi zaidi kuliko ambazo alizokuwa hajaswali na viatu. Sijui umefahamu? Na hii ni kwa sababu ya watu wanachukulia ugeni wa jambo, kwa sababu hili jambo watu hawajafahamishwa wakafahamu. Leo wewe chukua viatu vyako dukani, nunua, njoo mpaka pale mlangoni, akisha kusema hivi, nataka swali na viatu, lakini naanza kuvivaa hapa mlangoni, havijagusa chini, pia utapigwa Tanzania jeki, utarushwa nje. Sijui umefahamu? Kwa sababu watu hawajafahamu, hawafahamu sunna hii ya kuswali na viatu. Sasa wengine watu walikuwa hawajasoma sema majeshi wameingia msikitini na viatu. Sasa hii sio hoja ya kuwazungumza majeshi vibaya au polisi vibaya. Zungumza wamefanya nini walipoingia msikitini. Wamewapiga watu? Ila kuwapiga watu sasa ndio tatizo. Lakini sio kwamba wameingia msikitini na mabuti yao. Sijui mmefahamu? Sasa hii sio hoja ya msingi. Hii sio hoja ya msingi. Yaani mtu ambaye alikuwa amesoma elimu anajua kwamba huyu jamaa huyu ni jahili. Huyu ni jahili. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesali na viatu, na ndio maana Maka pale ukatazwe kuingia na viatu. Wewe ingia na viatu utakavyo, wewe mwenyewe tu kuvua. Sijui umefahamu? Maka, Madina, wewe ingia na viatu utakavyo, wewe mwenyewe tu kuvua.
Kitaka wewe mwenyewe utavua, usipotaka wewe mwenyewe utakapokwenda utavaa viatu. Wale waambui kwi, wale ile kwi huambiwi. Kwa sababu jambo hilo linajulikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na viatu. Sasa baadhi ya fatawa ziko zinaeleza hivyo kwamba ikiwa kwenye mazuri yake si swali, lakini kauli iliyokuwa sahihi kwa mujibu wa dalili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuswali na viatu ni jambo ambalo lilikuwa lipo na limepokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume aliswali na viatu siku moja, yani kwamba aliswali na viatu. Sasa viatu vyake vilikuwa vina najisi. Sasa kuwa vina najisi, Jibrili akamjia yumo ndani ya swala, akamwambia viatu vyako vina najisi, unatakana uvivue. Yumo ndani ya swala. Kwa hiyo akavivua vile viatu. Sasa maswahaba walipokuja juu akamwona Mtume ashavua viatu, na wao maswahaba wakafanya wakavua viatu vyao. Baada ya kumaliza kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mbona mmevua viatu vyako? Akamwambia Rasulullah, mbona mmevua viatu vyenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliza hivyo wakamwambia, ya Rasulullah, tumekuona wewe umevua viatu. Akamwambia, mimi amekuja Jibril akanambia viatu vyangu vina najisi. Je, na vyenu nyie vina najisi? Tumefahamu. Kwa hiyo maana yake kwamba wao wamemfuata Mtume sasa kwa sababu amevua, wakaona kwamba labda ndio mafundisho, lakini Mtume akawagomba kwa sababu yeye amevua vyake kwa dharura. Sasa Mtume amefahamisha taratibu zote. Mtu atakapokuja msikitini, kwanza viangalie viatu vyake, kama vina uchafu, vina najisi, basi avikunute, avisubue nani na ardhi, kisha vikumuti, kisha ndio aingie msikitini. Yote hayo Mtume sasa ameyataja. Ndio maana ukazikuta hadithi nyingi sana zinaelezea kuswali na viatu, na ndio maana baadhi ya maulama wakasema kwamba katika mtu ambaye alokuja kuhuisha sunna ya kuswali na viatu Sheikh Muqbil alayhi rahmatullah, alayhi rahmatu min Allah, sababu yeye ameandika kitabu kizima akawa anaelezea mpaka shubha ambazo watu wanazozileta kuhusiana na kuswali na viatu, kwamba maana yake itakuwa hivi, itakuwa hivi, watu wanapata uzito. Kila shubha ambayo analeta Sheikh akaijibu na jawabu yake, kuonyesha kwamba hakuna jambo ambalo linazuia mtu kuswali na nini na viatu. Lakini jambo hili watu mara nyingi nawaambia waangalie na misikiti. Ikiwa watu wenyewe misikiti yao wamesema kwamba mtu msiswali na viatu, basi usije ukalazimisha, sunna hii imetekeleza. Subiri kwamba wewe upate msikiti wako kisha swali na viatu katika msikiti wako, au msikiti ambao kwamba wewe una nguvu zaidi uswali na nini na viatu. Tusomeni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, anasema fa in salla, basi ikiwa kwamba ataswali wa alayhi najasa, na juu yake kuna najis, walam ya'lam illa ba'da faraghi as-salati, na ikiwa na akawa hakujua yeye isipokuwa baada ya kumaliza ile swala, fa inna salatahu sahihatun, kwa hakika swala yake ni sahihi. Wa in alima fi athnai salati, na ikiwa kwamba amejua katikati ya swala yake, wa amkana khal'a ma bihi najasa, na ikawezekana kuvua kile ambacho kilichokuwa kina najis, khala'ahu, basi yeye atakivua, wastamarra fi salatihi, na ataendelea katika swala yake. Wa illa, na kama si hivyo, qata'aha, ataikata hiyo swala. Kwa maana ikiwa haiwezekani sasa kukivua hicho ambacho yeye alichokuwa yuko nacho kina najis, amejua kwamba nenda najis. Kama mfano nguo huwezi ukazivua, si umefahamu? Tofauti na viatu, viatu unaweza ukavivua, lakini nguo huwezi ukazivua. Kwa hiyo inabidi swala ufanye uikate, kwa sababu kushakosekana sharti ya swala. Kiwiliwili chako kiko safi, lakini nguo zako sio safi za kuswalia. Kwa hiyo inatakana kwamba ile swala uikate. Li'annahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam salla bi ashabihi, aliwaswalisha masahaba zake, wa alaihi na alahu, na juu yake kwamba kwa kuna viatu vyake, kwa maana amevaa viatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhala'ahuma fi athnai salati, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivivua viatu hivyo katikati ya swala. Wa akhbarahum ba'da faraghiha, na akawapa habari maswahaba zake baada ya kumaliza kwake hiyo swala, anna Jibrila akhbarahu, kwamba Jibrili amempa habari bi anna fihima qadaran, kwamba ndani ya hivyo viatu vyake, kwa maana katika hivyo viatu vyake kuna uchafu. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia Abu Daud bisanadin sahihin, kwa mategemezi ambayo kwa sahihi, an Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kwa hiyo fadalla istimraruhu, basi ikajulisha kule kuendelea kwake, faqad dalla istimraruhu, kwa hakika imejulisha kule kuendelea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi salatihi, katika swala yake, baada khal'i na alayhi, baada ya kuvivua viatu vyake, ala sihhati salati, juu ya kusihi kwa ile swala, man salla, kwa yule ambaye atakayeswali, wa alayhi najasa, Na juu yake kuna najis, walam ya'lam, na akawa hakujua, illa ba'da faraghi salati, isipokuwa baada ya kumaliza swala. Liannaha law kanati, anasema kwa sababu lau kwamba ingelikuwa la tasihu, kwamba hiyo swala haisihi, la mastunifati, anasema la mastunifati as-salatu, manake istunifati as-sala, wallahi hiyo swala ingelianzwa mwanzo, min awwaliha, mwanzo wake. Na hiyo min awwaliha la ilikuwa ina haja, hiyo istinafu peke yake ilikuwa ishatosha, yani ya kuonyesha kwamba kuanza mwanzo. Anasema lastunifati as-salatu min awwaliha, anasema liannaha law kanat as-sala, anasema liannaha, kwa sababu hiyo swala, law kanati, lau kwamba ingelikuwa hiyo swala la tasihu, haisi, lastunifati, ndio isomo hivyo sahihi, lastunifati salatu, kwamba swala ingelianza mwanzo, ingelianzwa mwanzo, min awwaliha, pale mwanzo wake. Wa hadha bikhilafi, anasema shekhe, na hii ni kinyume man ya yule mtu ambaye salla, alikuwa amesali, wa huwa muhdithun, na hali ya kuwa yeye amefanini, amehuduthu. Fa innahu, kwa sababu yeye anasema idha alima, atakapotambua, fi athnaiha, katikati yake, qata'aha, ataikata. Sio kwamba amehuduthi tena sema acha niendelee hivyo hivyo na swala, haitakikani, bali inatakikana yeye atoke katika ile swala yake, kwa sababu tayari ile swala ishafanya nini, ishatenguka kwa kule kuhuduthi kwake. Wa in lam ya'lam, na ikiwa hakujua, illa ba'da alfaraghi minha, isipokuwa baada ya kumaliza hiyo swala kwamba mimi kumbe nilikaa sehemu nikahuduthi, kwa hiyo sina udhu. Na hususa yule mtu ambaye anadumu na udhu, yani amekaa sehemu akahuduthi akasema kwamba ataenda kutia udhu, lakini akaghafilika, alizungumza na mtu akawa mazungumzo yamemchukua, au alilala usingizi yeye akawa usingizi ule hajifahamu kabisa. Baada ya kuamka akazungumza na mtu akajiona kwamba mimi nimetia udhu pale niliposwali ya dhuhuri na sasa hivi shakaribia alasiri. Sasa akaingia katika swala, ikiwa kwamba yumo ndani ya swala amekumbuka, aikate swala. Sijui umefahamu hapo? Swala pengine aikate, atoke katika ile swala. Na ikiwa kwamba amemaliza ndo amekumbuka kwamba mimi kumbe nililala pale, basi aende akatie udhu aje swali tena upya. Sijui umefahamu? Sasa ile jamaa vipi? Allah atamwandikia kwa ile nia yake, sababu yeye lengo lake kwamba jamaa aipate, lakini kwamba ile swala imekosa nini? Imekosa sharti, anatakana irejee tena. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah hakubali sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, atakapohuduthu, hatta yatawaddaa, mpaka atie udhu. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim. Waqad taqaddama, na kwa hakika hadithi hiyo imeshatangulia. Baadhi ya wakati inawezekana hadithi ukaambiwa ni muttafaqun alayhi, simefahamu, kwa sababu zile sharti zao zinakuwa zimewafikiana, na baadhi ya wakati unaweza kuambiwa rawahu al-Bukhari wa Muslim, sharti zao zikawa hazijafanya hazijawafikiana, lakini kwamba al-Imam al-Bukhari akawa amesimulia hadithi hiyo na Imam Muslim akawa amesimulia hadithi hiyo. Lakini mara nyingi wanasema maulama, ukiambiwa rawahu al-Bukhari wa Muslim, basi fahamu kwamba hadithi hiyo inakuwa ni muttafaqun alayhi, na ni daraja ya mwanzo katika hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Daraja ya mwanzo ya hadithi iliyokuwa sahihi muttafaqun alayhi, hiyo ndo daraja ya mwanzo ya hadithi ambayo kwamba ni sahihi sana. Tumefahamu. Akesha ya pili ni ile ambayo manfarada bihi al-Bukhari, hadithi ambazo ukiambiwa rawahu al-Bukhari lakini Muslim akawa hajashiriki, kwa maana hajasimulia yeye, basi hiyo ni daraja ya pili. Na ya tatu manfarada bihi Muslim, ukiambiwa kwamba rawahu Muslim lakini Bukhari hayumo, hajasimulia hadithi hiyo, hii inachukua nafasi ya ngapi? Ya tatu. Akesha ya nne ala shartihima, hadithi ukiambiwa kwamba hii hadithi ni sahihi kwa masharti yao al-Imam Bukhari na Muslim, lakini katika Sahih Bukhari haimo wala katika Sahih Muslim haimo. Sijui umefahamu hapo? Hiyo ni ya nne. Na ya tano manfarada bihi ala sharti Bukhari, ya tano ala sharti Bukhari, ya sita ala sharti Muslim, ya saba ala sharti ghairihima. Kwa hiyo zimepangika katika mfumo huo. Kwa hiyo kama hapo ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, maana yake kwamba ni ile hadithi ambayo ilikuwa ni muttafaqun alayhi. Anasema wa idha wadaa al-musalli, atakapoweka mwenye kuswali, firashan ala al-ardhi, akaweka tandiko lake juu ya ardhi, allati fiha najasa, ambayo ardhi ambayo sehemu hiyo kwamba kuna najis, au kana tahta al-ardhi, au ikawa kwamba chini ya ardhi, allati yusalli fiha, kwamba yeye anaswalia, amakinu liqada'i alhaja, kwamba ni sehemu ambazo za kukidhi haja. Yani amechukua busati lake au tandiko lake akaliweka katika ardhi, lakini ardhi ina najisi, au kwamba Ameweka katika sehemu ambayo za ukidhi haja au majra miahi mutanajisa, au ni sehemu ambayo panapita maji ambayo yalikuwa shanajisika. Fa inna salata sahiha, kwa sababu anasema fa inna salata sahiha, kwa sala ni sahihi, liadami mubasharati najasa, kwa kule kusekana, yani sehemu hiyo kwamba ikawa kwamba imeambatana na najisi moja kwa moja. Maana yake nini? Maana yake kwamba ardhi ilikuwa kwamba kuna najisi, labda mtu alikojoa, lakini kwamba pamepita masiku labda katika sehemu hiyo, akisema hivyo akaja kuweka tandiko lake, au katika sehemu hiyo ambayo ilikuwa ni watu wanakidhi haja, lakini ikawa kwamba sio sehemu tena ambayo watu wanafanya nini, wanakidhi haja, au sehemu ambayo panapita maji ambayo maji hayo na najisi, fa inna salata sahiha, kwa sala itakuwa ni sahihi, liadami mubasharati najasa, kwa kule kwamba kuto kuambatana na ile najisi. Maana yake kwamba yeye ameswali juu ya tandiko ambalo tandiko hilo liko tahara na najisi iko wapi? Iko chini. Simeelewa? Lakini maulama wengi wanasema kwamba panakusudiwa kwamba mtu ajiepushe na kuswali sehemu hiyo, hata ikiwa kwamba ameweka nini, ameweka tandiko. Yaani wewe ukachukua zulia ile kubwa, akesha sehemu labda hapa pana najisi hapa, akiwa chantandika, akatandika, akaswali juu. Baadhi ya maulama wanasema swala hiyo ni sahihi, kwa sababu wewe umeswali juu ya tandiko, najisi iko wapi? Iko chini. Lakini kinachotakikana mtu afanye ihtiyat, maana yake ajidhibiti, ajiondoshe katika sehemu ile. Naam, tumalizie kipengele hicho kidogo. Waqad aurada Ibn Kathir, na kwa hakika ameleta Ibn Kathir fi tafsiri qawlihi ta'ala, katika tafsiri ya kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa thiyabaka fatahhir, nuqulan, ameleta nakla nyingi sana an jamaati min as-salafi, kutoka kwa kundi la as-salafi salih, fi tafsiri dhalika bitahara, katika tafsiri ya jambo hilo kwa ile tahara min adh-dhunubi, kutokana na madhambi, wal maasi, na maasi, kwa maana hiyo wathiyabaka fatahhir, na nguo zako zitoharishe. Wakasema kwamba zitoharishe kutokana na madhambi na maasi, maana yake kwamba nguo zisiwe kwamba za kupora wala zisiwe za wizi. Thumma qala, kisha akasema, qala Muhammad ibn Sirin, amesema Muhammad ibn Sirin, wa thiyabaka fatahhir ay ighsilha bil ma'i, ikoshe, yani zikoshe hizo nguo kwa maji. Waqala Ibn Zaid, na akasema Ibn Zaid, kana almushrikuna, walikuwa washirikina, la yatatahharuna, walikuwa wao hajitoharishi. Fa amarahu Allahu an yatatahhara, basi Allah akamwamrisha mtume wake ajitoharishe. Wa an yutahhira thiyabahu, na vile vile atoharishe nguo zake. Wa hadha alqawlu ikhtarahu Ibn Jarir, na kauli hii ndiyo alichagua al-Imam Ibn Jarir at-Tabari. Waqad ishtamala al-aya, na kwa hakika aya imekusanya, au ikisomwa kwa fi'il mudhari itakuwa qad tashmilu al-aya, na aya vile vile tashmalu al-aya, aya inakusanya jamia dhalika, yote hayo, ma taharati alqalbi, pamoja na tahara ya moyo. Fa inna al-arab, kwa sababu Arabu, tutliqu thiyaba alayhi, huliachia juu yake tamko la thiyabu katika huo moyo. Simefahamu? Kwa sababu unastiri, yani unastiri yale ambayo yako ndani. Kwa hiyo anasema kwamba pia ni thiyabu, kwa hiyo inaingia katika pahala hapo. Kwa leo fikeni hapo, tukija insha Allah tutakuja kuondokea kauluhu, kauli yake asadisu sitru aura, kustiri utupu. Na hapa kuna masala mengi katika jambo la kustiri utupu. Wallahu a'lam. Kama kuna swali